Yamejaa mafunzo mengi. Waliwahi kuwepo ndugu 10 wa bwana mmoja anaitwa Yusufu waliokaa na kula njama kwa pamoja, akakubaliana wamtende ubaya, wamuuze aende kuwa mtumwa, aende kuteseka katika nchi nyingine. Yusufu akauzwa, akaenda huko akakaa miaka mingi, akapitia madhila makubwa mpaka akaja kuwa mtu mkubwa kama ambavyo wengi mnajua hiyo habari. Na mwisho wa siku Yakobo pamoja na wale ndugu wengine 11 wakamkuta Yusufu kule Misri, wakaenda kuishi huko. Miaka ikaenda, Yakobo baba yao akafariki. Baada ya Yakobo baba yao kufariki, wale ndugu 10 wakashikana wakaambiana kwamba da, yametukuta. Mzee amefariki, huyu jamaa lazima tunyooshe. Wakapanga kwamba wakamwambie baba kabla hajafariki aliacha wosia bwana. Wosia wenyewe ulikuwa unasema wasamee ndugu zako, wasamee ndugu zako kwa sababu waliofanya. Sasa wale ndugu walivyopanga hivyo wakamwendea Yusufu, wakamwangukia kifudifudi, wakamwambia Yusufu, bwana mdogo, mheshimiwa, by then alikuwa mheshimiwa, tunaomba utusamehe. Baba aliacha wosia. Wosia wenyewe unasema ndugu zako wahurumie. Maandiko anasema Yusufu alivyosikia ile habari akalia sana kwa uchungu. Akamwambia, jamani, nyie mlipanga mabaya, lakini Mungu alishapindua, alikusudia tumia hilo jambo kwa ajili ya kutenda mema. Baada ya kufanya hivyo, Yusufu akaongea nao kwa wema. Sasa mimi nataka tujifunze kitu kimoja kutoka kwenye hilo tukio. Unapokaa na kutafakari kwa kina kumtendea ubaya mwanadamu mwenzio, kuna mambo mawili ambayo kwa uhakika huwa yanatokea. Jambo la kwanza, Mungu huwa ni fundi wa kupindua meza. Mungu atatumia ubaya wako kwa ajili ya kumneemesha yule mtu ambaye unamchukia, yule mtu ambaye umemfanyia vibaya. Unaweza ukamwibia kwenye biashara, unaweza ukamulia mtu wake, unaweza ukamsema vibaya ofisini, unaweza ukafanya chochote kile. Ubaya ambao umeutafakari kuufanya kwa ajili ya mtu, Mungu ambaye ndo mwenye watu wote atapindua meza, atatumia ule ubaya kwa ajili ya kumpandisha yule mtu kwenda viwango vingine. Lakini jambo la pili, ule ubaya ulioutafakari utakutesa. Lazima tu utatembea na hatia, na ile hatia itakuumiza maisha yako yote. Utakuwa unatembea huku moyo unajua kabisa kwamba uliwahi kufanya uovu, na pengine usipate hata nafasi ya kutubu kama ambavyo ndugu wa Yusufu wao angalau walipata nafasi kwenda kusema. Lakini hii inaonyesha kwamba waliendelea na ile hatia, iliendelea kuwawinda hata baada ya Yusufu kuwa amewasamehe, wao waliendelea kubebana nayo. Kwa nini? Kwa sababu uovu ambao umeutafakari na kuutenda, ule uovu ukimtendea mtu unabaki kwako, unakuwa na pande mbili. Utakwenda kusababisha kitu kwa kule unakotenda, lakini utasababisha kitu katika maisha yako na moyo wako. Cha muhimu sana, epuka kutafakari ubaya, epuka kupanga ubaya na kuutekeleza juu ya mwanadamu mwenzio, kwa sababu hiyo itakuwa na madhara hata upande wako. Hii itakusaidia.